Nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Temeke, mama yetu kipenzi chetu wana Temeke, tunaye tunatamba naye, usemi wa sasa unasema hivyo, tunavimba naye. Karibu sana mama yetu.
Poleni sana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo hakika nimeona jinsi gani kijana wetu Israela amekuwa kipenzi cha wengi sisi. Niwashukuru sana kwa kuja kuungana na sisi ndani ya wilaya yetu ya Temeke, ndani ya jimbo letu la Temeke. Tunawashukuru sana. Lakini zaidi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa maneno mazuri ambayo umekwenda kutufundisha hapa. Ninaamini tuliobaki tunajitafakari sasa, kwa sababu ni maneno mazuri yenye busara ambayo yanatuhitaji sisi kama tukiwa wazima tuendelee kuyatafakari. Lakini niwape pole sana ndugu zangu, wazazi, majirani, marafiki kwa kifo hiki cha ndugu yetu Israel. Lakini ndugu zangu, kijana wetu Israel alikuwa ni kijana mmoja mchapakazi sana, na alikuwa ni mtendaji mkubwa sana katika jumuiya yetu ya wazazi. Nimemfahamu muda mrefu kabla sijakuwa mbunge na baada ya kuwa mbunge. Niseme amefanya kazi kubwa sana ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali yake ya Tanzania. Hivyo basi, mimi kama salamu za serikali nitoe pole kubwa sana na nyingi sana kwa wazazi pamoja na familia yake, lakini niseme tujipe pole wana CCM kwa sababu tumepoteza kifaa. Hivyo basi niwaombe sana tunapokwenda kumsafirisha, atakapofika huko aweze kutuwakilisha vizuri, muweze kutuwakilisha vizuri wale ambao mtakwenda nao, ili ikaonekane kwamba ndani ya Temeke tulikuwa na kifaa hiki, lakini bahati mbaya Mungu amempenda zaidi. Mimi ninakuwa na usemi mmoja, nasema hivi, sisi sote naamini tuko duniani kwa madhumuni maalum, na anapotutoka mmoja, Mungu amependezwa na hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hata mtu mmoja hapa atasema analima shamba lake au anatengeneza maua yake, anamwagilia kila siku, na akienda kutaka kupamba nyumba yake aende akakate ua ambalo limenyauka au ndizi ambayo ni mkungu ambayo hauwezi kuwa umekuwa tayari umekomaa. Atachuma ndizi ambayo imekomaa ili akapike tuweze kula na familia. Na mimi nasema sisi sote kwa Mungu ni maua mazuri sana. Anatamani siku zote tuwe naye, kwa sababu mimi naamini tukiyatenda yale aliyosema mchungaji tunakwenda mahali salama. Hivyo basi bado ninaamini kwa kuniacha mimi na wewe mpaka kesho hatujui ni nani, ninaamini bado tunamwagiliwa maji ili tumee vizuri tuweze kuchumwa. Na kaka yetu Israela amemea vizuri, umeona ametumikia kanisa, amechumwa ua zuri likapambwe mbinguni. Hivyo basi tuendelee kujipa moyo kwa sababu tuko bado, Mungu wetu anatamani achume ua lingine, lakini hatujui ni nani atachumwa. Bado tunamwagiliwa maji, bado tuendelee kutenda mema, tuyatafakari yote kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa. Hivyo basi kama serikali sisi kama mbunge tulishatoa rambirambi zetu, naomba mzipokee. Naamini kata ya Temeke 14 mmepokea. Hivyo basi nitaomba sana wale wanaokwenda kwa kweli mfike salama na mrudi salama, kwa sababu bado tunawahitaji. Baada ya kusema hayo, hakika Mungu ni mwema na wakati wote ni mwema. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa mbunge. Kaka yetu Israel Twalangete Mwaiselo kwanza alikuwa ni mpenda amani, alikuwa analizingatia sana neno lake la amani. Kwa hiyo maana hiyo pia tunaye shehe wa kata ya Temeke 14 kaka yetu Ramadhan Juma, naye pia tumpe nafasi aweze kuongea mawili matatu. Shehe wa kata, karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na imani mbunge umemaliza tayari yote ambayo yawezekana kabisa nilikuwa nimepanga kuongea, Mheshimiwa mbunge ashaongea tayari. La msingi tu tumpe maua yake marehemu. Ni kijana mwema, mtu wa watu, penda amani. Basi Mungu inshallah ajalie kwamba apate malipo yake ambayo yanastahili kwa safari yake ambayo alielekea. Zaidi ya hayo sina, muombe Mungu inshallah.
Asante sana. Mimi sasa nihitimishe kwa kumkabidhi mwenyekiti wa kamati ya mazishi, lakini pia ndo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Temeke. Alianza mchakato tangu mgonjwa anaanza kuumwa, alipigana kila anavyoweza ili kutetea uhai wake. Alikesha hospitali ya Temeke akiwa yeye na mwenyekiti wetu UWT dada yetu Teddy, wakatoka hapo ikahamishwa Muhimbili, wako naye. Yote walikuwa wanaiwakilisha kamati ya siasa ya kata ya Temeke. Kwa upande wa chama, akishaongea mwenyekiti wa wilaya, sisi wadogo hatuna nafasi ya kuongea tena kwa sababu mwenyekiti ameshamaliza. Lakini mtambue uwepo wako, mwenyekiti wa kata yupo Jerikoto, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Temeke pia yupo. Kwa hiyo sisi yote yatatuwakilisha kwa mjibu wa kamati ya siasa, ndio mwenyekiti wa kamati hii ya mazishi. Sisi ndio tulimteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya mazishi. Lakini pia mtambue uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata hii. Itakuwa dhambi na yeye kama atakuwa hajatoa neno. Mheshimiwa diwani, karibu kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, poleni sana. Mimi sina kuongea, viongozi zangu wameshazungumza, lakini tunamwombea dua mwenzetu na pia tunakushukuru mchungaji kwa somo lilotupa. Nawahusia ndugu zangu, kifo hiki kiwe mawaidha kwetu sote. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, wanaosafiri wasafiri salama na warudi salama. Nakushukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, karibu sana kwetu. Asanteni sana ndugu zangu.
Okay, asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati Gogo Mzome, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi ni mwanasiasa kidumu Chama cha Mapinduzi. Uchungu wa mwana. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii fupi ya kuongea. Ni kwamba marehemu nimeishi naye muda mrefu sana. Marehemu nimeishi naye kama yeye katibu, mimi mwenyekiti wake. Baada ya kupata taarifa za ugonjwa tulishikiana na Mama Tei na baadhi ya viongozi wa kamati ya siasa na wajumbe wote kwa jumla kata 14. Mmoja wetu umetufanya tukutane hapa kwa yale ambayo tumekutana. Lakini shukrani zangu za pekee tuwapekee halmashauri kuu ya kata 14 Temeke. Kata ambayo tulikutana kabla hatujatoa taarifa kwa viongozi wa wilaya wala mkoa. Tukaamua tuliamua, tukajipanga tulivyojipanga, lakini nashukuru viongozi wetu wa wilaya walipata habari walitukimbia siku ile ile na muda ule ule. Mimi ni mjumbe wa kamati ya msiba huu. Katibu wangu ndio mwenezi wa chama, wajumbe wangu Teddy ambaye ndio alikuwa msimamizi mkuu pamoja na mwenyekiti mpangaji, lakini yupo mwenyekiti wa serikali za mitaa Maganga na mwenyekiti wa wazazi wa tawi la Maganga. Nia yetu Mungu ametusaidia leo kwa upendo na kwa amuzi, Mungu ametusaidia tumefika hapa. Na kufanya kumwombea Mungu mwenzetu atangulie mbele za haki kwa amani, na inshallah kwa uwezo wa Mungu atamsaidia kalale salama. Baada ya kusema haya, nasema siko na kusema kwa sababu mimi sijisikii vizuri kwa leo, mimi nimejikaza kuongea. Nasema asante sana.